Ilikuwa ni ndoto yangu kabla hata kuniposti pia Harmonize kipindi kile, nilikuwa ndoto yangu siku moja aje niposti tu. Mimi sina nidhamu kama tunavyosema, kama kweli mimi nina ubaya wote, si wangeona makosa ambayo yanaendelea, lakini kwa nini kosa lilikuwa ni lile tu lile lile? Na nilijaribu kuomba radhi sana kwa Tanzania na watu wote. Harmonize kakaangu, najua sasa hivi ananiangalia, najua pia ananisikia na watu wake tu wa karibu wote. Kwa hiyo mimi naomba radhi tena kwa mara nyingine, naomba sana msaada, anisaidie kitu chochote, hata asiponisaini basi hata msaada wote, hata wa nyimbo moja ama video moja.
Inakuwaje?
Fresh, inakuwaje kaka?
Fresh, naona bwana za siku nyingi.
Salama tupo.
Naona mara kwanza ulitoa nyimbo yako ya Ndoto, mapokezi yake cha kwanza ulionaje kwanza?
Mapokezi ya nyimbo ya Ndoto yalikuwa ni makubwa kutokana na wakati huo nilikuwa nimetoka katika mashindano. Kwa mapokezi yalikuwa ni makubwa sana.
Labda baada ya kutoa nyimbo ya kwanza, kwanza turudi nyuma kwenye kushindana kule kwenye BSS. Ulikuwa unaona kitu gani kwako kwanza?
Cha kwanza kwangu mimi nilikuwa naona fursa kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza na sikuwahi kushiriki. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa ama ni sehemu kubwa ambayo nilijifunza vitu vingi ama nimejifunza vitu vingi kutoka katika mashindano ya Bongo Star Search.
Kitu gani ambacho ulitamani kuwa nacho na hadi sasa hivi hujakipata?
Siwezi kusema ni kitu gani ama nini na nini, kwa sababu kila kitu naamini kinakuja kwa mpango wa Mwenyezi Mungu na kila kitu kinakuja kwa riziki. Kwa hiyo huwezi kusema nitafanya kitu mwezi wa ngapi au nitafanya kitu lini kama sio riziki yako hakiwezi kutimia.
Na baada ya kuwa una trend sana, tuliona baadhi ya wasanii walikuwa wanakuhitaji kufanya kazi na wewe. Labda kipindi kile kuna nini ambacho kilitokea ikashindikana kufanya kazi na baadhi ya watu ambao walikuwa wanakuhitaji?
Kama nilivyosema awali, kila kitu na mipango yake na kila kitu kina wakati wake. Huenda hata wakati wake haukuwa tayari. Wakati wake utakapokuwa tayari, kila kitu kitakuwa sawa.
Tuzungumzie nyimbo yako ya Itakuwaje. Ni moja ya nyimbo ambayo historia ya video imekuwa ni tofauti kwa sababu unaonekana kama uko hospitali. Labda jinsi ambavyo ulivyoiandaa, ugumu ulikuwa wapi na changamoto ambazo ulikutana nazo?
Cha kwanza nikizungumzia nyimbo yangu Itakuwaje ambayo nimeitoa haina muda mrefu, ambayo inapatikana kwenye platform zangu zote za Hamisi BSS. Ni nyimbo ambayo historia yake ama mwanzo wa kuiandika nyimbo ilitokana na wakati mimi nilikuwa naumwa malaria, nilikuwa naumwa. Ndio idea ya Itakuwaje ilikuja wakati napiga gita nyumbani naumwa, ndio ikaja ile Itakuwaje, mfano kama nikifa itakuwaje nikipata matatizo kadha wa kadha. Lakini tofauti na hivyo, ugumu location, na director Otieno, wakati mwingine unakuwa unapata kazi location, hivyo vitu kama vifaa, muda na watu, muda mwingine vitu kadha wa kadha ambavyo changamoto ambazo zinakuta wasanii wengi au wana sanaa tofauti tofauti.
Labda ukizungumzia jinsi ambavyo kuiandika nyimbo ulitumia siku ngapi?
Unaweza kutumia nyimbo siku mbili, siku tatu au hata siku moja au hata mwezi mzima kutokana na idea yako au nini unachokihitaji kwenye ile nyimbo.
Lakini pia juzi tu pia nimeona interview yako unalia na unasema kwamba Harmonize akusaidie na nini, ilikuwaje hadi ukafikia hatua ile?
Cha kwanza nipende kusema kwamba Harmonize au Konde Gang wote kwa ujumla na watu wote, baada tu ya kunipost mimi wakati nipo kwenye mashindano nilifarijika sana, na naamini kupitia yeye niliongeza watu wengine ambao waliendelea kunifuatilia ama kunifahamu kwa ujumla. Kwa hiyo wakati ule niliamini kwamba mimi ndoto zangu zimetimia, kutokana mimi ndoto zangu ni siku moja nije kufanya kazi na Konde Boy ama Harmonize, ama siku moja nije kuwa mtu wake wa karibu. Kwa hiyo alipofanya tu vile nikaamini ile ndoto ambayo nilikuwa naiota kila siku basi imetimia, lakini sijui kitu gani ambacho kilifanya ikashindikana ama ikatokea tofauti mpaka mimi ikapelekea kutokuwa na yeye. Na ndio maana kitu ambacho kilifanya mimi nilie ni yale maumivu na ile yale ambayo nilikuwa najisikia, kwa sababu leo hii mimi namuomba msamaha ama naomba msamaha watu wa Tanzania waendelee kunisupport, lakini watu bado wanakuja kwenye page zangu, kwenye mitandao yangu wananitukana, kwenye simu wanatumia matusi, wanipigia mpaka simu kabisa za kunidhihaki, hujui ufanyaje, unafanyaje. Sasa mimi ni kijana mdogo ambaye nahangaika, siku moja tunapambana, siku moja ili kuweza kusaidia familia zetu, ama siku moja sisi ili kuweza kufika pale ambapo wakubwa wetu wametutangulia. Lakini nashangaa naona matusi, naona maneno mabaya machafu ambaye yaniongelea watu wanachukua interview yangu ya zamani, sio nilimuongelea vibaya mtu fulani au nilifanya vibaya kitu fulani. Lakini wakumbuke kwamba sisi ni binadamu, na mtu yoyote anapoomba radhi ama mtu yoyote anapoomba msamaha, yule ambaye ameombwa huwa anapokea yale majibu na kuyafanyia kazi. Kwa maana hata mimi na wewe leo mtu akiomba samahani unapaswa umsamehe. Lakini nashangaa kakaangu mpaka leo hii sijui kitu gani ambacho bado yeye anakuwa mzito kwangu kunisaidia. Kama hivi naona sasa hivi ana msanii wa kike yule anamtangaza msanii mpya ambaye anamsupport, anachat naye, lakini mimi najitahidi kila siku kumtafuta, hata pia najaribu pia kumDM Instagram, lakini asijibu, labda tu kwa sababu yuko busy. Lakini kitu kikubwa kwamba lengo la kufanya interview ile sio kwa ubaya na sio kumdhihaki yeye au kuwafanya ubaya watu wote, ni kumwomba tu msamaha anisaidie, na sio yeye tu ama watu wengine wote ambao wananisikia sasa hivi kupitia Shingo TV na watu wengine kadhalika. Kwa hiyo wanisupport, wanisaidie. Mimi nategemea siku moja kupitia yeye nitafika sehemu ambapo napotarajia, na mimi ndoto zangu zipo kwake yeye na sio kwake yeye tu, kwa mtu yote ambaye anaweza akanisupport.
Na watu wengi wanaamini kabisa kwamba kulikuwa na baadhi ya watu wanakushawishi wewe umuongelee vibaya Harmonize. Hii pia ikoje kwako?
Siwezi kuzungumzia kwa wakati uliopita. Unajua sisi ni vijana na kuzingatia mimi mdogo tu na miaka 18 naingia kwenye sanaa hii, sijui hiki sijui kile. Kwa hiyo ambapo nilikosea au niliyokosea nyuma ni mtu ambaye napaswa kusamehewa kwa sababu nilishaomba radhi zaidi ya mara moja, lakini bado tu watu wanakuwa kama wanielewi ama kama waelewi nini ambacho tunachozungumza kwa watu. Kwa hiyo hakuna mtu ama hakuna watu ambao walinishawishi mimi niongelee vibaya kuhusu mtu, au pia haikuwa kwa chochote ambacho kilichotokea, ni mimi na wakati ule nilikuwa sielewi ninachokifanya, na wakati ule pia ndio hivyo, sisi ni vijana.
Yaani tuseme kwamba ulikuwa una uzoefu pia wa mitandao ya kijamii.
Kabisa nilikuwa sina uzoefu wa mitandao ya kijamii. Unajua mitandao ya kijamii unaweza ukazungumza kitu ukachukulia masihara, kama unafanya masihara, kama nilishawahi kusema awali, tukajua tunafanya masihara turekodi na kadhalika, lakini kumbe unafanya vitu vya kweli ambavyo vinaishi. Leo hii mimi kila ninachokifanya, sometimes unamfuata mtu kumomba msaada, anakuambia wewe ulimtukana mtu fulani, interview yako si ama, nakuonesha. Hata mimi nikikusaidia hata mimi utanitukana, lakini kumbe haina maana hiyo. Tofauti na hivyo watu mimi hawajawahi kuona kosa langu lolote ambalo nishawahi kulifanya. Kama kweli mimi sina nidhamu kama tunavyosema, kama kweli mimi nina ubaya wote, sio wangeona makosa ambayo yanaendelea, lakini kwa nini kosa lilikuwa ni lile tu lile lile? Na nijaribu kuomba radhi sana kwa Tanzania na watu wote, Harmonize kakangu, najua sasa hivi ananiangalia, najua pia ananisikia na watu wake tu wa karibu wote. Kwa hiyo mimi naomba radhi tena kwa mara nyingine, lakini pia naomba sana msaada wao, naomba sana msaada, anisaidie kitu chochote, hata asiponisaini basi hata msaada wote, hata wa nyimbo moja ama video moja, kutokana mpaka sasa hivi napambana bado sina ule usaidizi. Kwa hiyo watu wanachokifanya kuja kunitukana kwenye peji zangu, kucomment matusi, kuongelea, nipigia simu za matusi, sio vitu vizuri, wanakosea. Lakini yaliyopita yaliyopita, sisi ni binadamu, tusameheane ili maisha yaendelee.
Labda tangia amekuposti Harmonize kipindi kile hadi sasa hivi, ulishawahi kupata nafasi ya kukaa naye ama kukutana naye?
Hapana, nisiwe mnafiki, sikuwahi kukutana naye na sijawahi kukaa naye, lakini najitahidi sana kuwasiliana na watu wake wa karibu, kwa sababu leo hii kumkutana yeye mwenyewe ana kwa ana ni kitu kigumu. Najaribu sana kukutana na watu wake wa karibu, lakini bado tuna wao wanakuwa wanakujibu hicho ulishafanya mtu fulani, wewe hatuwezi. Kwa hiyo
Tunafahamu pia kwamba wewe na Ibraah ambaye amesainiwa Konde Gang ni washikaji, sio? Labda hujajaribu kupitia kwa Ibraah, labda Ibraah umDM ili aweze kukutanisha na Harmonize.
Unajua kila kitu kinaenda na mpango na kila kitu na riziki yake. Mimi nafikiri ya Ibraah ni ya Ibraah na ya Hamisi ya Hamisi.
Labda jinsi ambavyo unapambana sasa hivi, kitu gani ambacho wewe unahisi kabisa kwamba mtu yoyote ama Harmonize anatakiwa kusaidia? Yaani kitu gani ambacho kimepungua kwenye muziki wako?
Kitu ambacho kimepungua kwenye muziki wangu, unajua mimi ninavyofahamu kwa upeo wangu mdogo, muziki ni vile kuanzia chini. Kama mtu unakuwa huna uwezo wa kurekodi, huna uwezo wa kushoot video nzuri, huna uwezo wa kufanya promotion, huna uwezo wa kuchukua nyimbo yako kuipeleka kwenye kituo fulani cha habari ama watu fulani wa habari ili wakusaidie. Hiyo ni kitu kikubwa sana, kwa sababu msanii ni studio. Yaani msanii akiwa na audio ndo msanii, msanii akiwa na video, msanii akiwa na ile anapata nafasi kama leo kuongea na Shingo Online TV, huyu ndo msanii. Kama msanii akosa vitu vyote hivi vya kijamii ambavyo vinapaswa kumsupport yeye na watu kwa ujumla, hawezi kufika kokote. Kwa hiyo mimi naamini kakaangu ananiona na ananisikiliza na ananiangalia sasa hivi, namuomba sana msaada, lakini sio yeye tu, na watu wengine, hata watu wake wote wa karibu ambao wanamzunguka yeye.
Labda mwaka huu ukufikiria kwenda BSS kujaribu kwa mara nyingine?
Niseme kwamba wakati ambao BSS ipo Dar es Salaam, mimi nilikuwa nimetoka kidogo nje ya mji, kwa hiyo sikupata nafasi. Na kitu kikubwa kwamba wale ni wazazi wetu na ni wametulea sisi, wametutangu tuko katika hatua hizo mpaka leo hii wametufikisha hapa tulipofika. Kwa hiyo nafikiri nitakapopata tena nafasi basi nitafanya.
Labda la kumalizia tu, unahisi kwamba Ukipewa nafasi ya kusimamiwa ile kazi kama kazi, nini ambacho utakifanya kwenye huu muziki wa Bongo Flava? Kwa sababu naamini kabisa kwamba kipaji unacho, ndio maana hata kipindi kile watu walikuwa wanakuposti sana, walikuwa na trend sana.
Nidhamu, cha kwanza mimi nitatanguliza nidhamu, kwa sababu watu wanasema sana, wanazungumza kwamba mimi siona nidhamu, lakini ambacho napenda kusema ni kwamba nidhamu ilipungua ama haikujionyesha kwa wakati ule ambao nilifanya kile kitendo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwanza nawashukuru watu wa Shingo TV na wengineo, lakini kitu kikubwa ni kwamba kama nilishaomba msamaha, kama nilishaomba samahani, kwani watu wanaendelea kunitukana mimi kijana mdogo? Kwani watu wanaojua wanakuwa wananitukana, wanakuwa wanasema vibaya, wananipigia simu za matusi, wananiandikia message za matusi, hali ya kuwa mimi ni kijana mdogo sana. Lakini tofauti na hivyo, sijui kwamba wanatokea wapi na sijui kwamba wanatumwa na nani ama naagizwa na nani. Huenda ikawa tu zile mtu tu hisia zake binafsi na zinafanya afanye hivyo. Mimi ukiingia kwenye page yangu utaona matusi mengi mengi mengi, utaona vitu vingi. Mimi nabaki tunakuwa tunasoma basi. Sidhani kosa langu liko wapi, labda nilifanya kabla, lakini kama nimefanya nimeomba msamaha. Nafikiri hata watu ambao wananiangalia kama wana kumbukumbu basi watakuwa wameona kilichotokea kabla. Kwa hiyo ya kwangu mimi ni hayo.
Labda jinsi ambavyo changamoto ulizopitia, haya yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ukikutana na kijana ambaye yeye ndo anataka kufanya muziki ama anapambana, utamshauri kitu gani?
Cha kwanza ambacho napenda kumshauri, kwanza aombe sana Mungu. Kwa sababu hakuna kitu ambacho kinakuja rahisi. Pia jitahidi, juhudi zake ndizo zitakazomsaidia. Yaani juhudi binafsi ndizo zitakazompeleka mtu mahali popote ambapo yeye anapohitaji. Mimi nitamshauri hayo tu, ila kikubwa tuombe sana Mungu, anaweza akafika anakotaka.
Labda muziki wa Bongo Flava sasa hivi pia unaonaje, na hususan hawa wasanii ambao wanasainiwa pale Konde Gang, ukizungumzia huyu mwanamke lakini pia akina Ibraah na akina Achidi.
Mimi cha kwanza ambacho napenda kuzungumza, kwanza mimi miongoni mwa ndoto zangu, na hii ilikuwa ni ndoto yangu kabla hata kuniposti pia Harmonize kipindi kile, nilikuwa ndoto yangu siku moja aje niposti tu, nilikuwa ni ndoto yangu, lakini Mungu akaikamilisha kwa wakati ule. Cha kwanza ndoto yangu ambacho napenda kuambia, ama ndoto yangu kubwa, mimi ni kuwepo nao pale. Hata nisipokuwepo nao, at least hata nikashinde tu hata kwa wiki moja tu, niwe tu mazingira yale, ndoto yangu itakuwa nimetimia. Tofauti na hivyo kwamba waendelee kupambana, waendelee kumuomba Mwenyezi Mungu kama Ibraah, Achidi, na huyo Angela na wengine ambao wapo pale au watasainiwa panapo majaliwa. Ombe sana Mungu, juhudi zao na maarifa yao ndio yatakayofanya wafike wanakokutaka. Kwa hiyo nawapenda tu sana.
Labda imetokea nafasi sasa Harmonize kaelewa kile ambacho umemwambia, umeomba msamaha, kaelewa. Akwambia bwana kwamba utakuja hapa Konde Gang lakini utakaa ndani ya miaka 5 bench, yani tunakusoma zaidi. Pia kwa upande wako utakubali ama nini ambacho utafanya?
Mimi binafsi hata kiniambia miaka 10 au hata miaka 20 mimi nitakaa benchi, kwa sababu naamini kwamba hapo ndipo nitakapoamini kwamba kweli amesamehe. Unajua mtu ambaye kila siku unajaribu kuomba msamaha kwa njia tofauti tofauti ambayo unaamini yeye itamfikia, alafu yeye ajibu chochote, unaonekana kama wewe ndio chizi au mpumbavu. Kwa hiyo kama siku moja atakuwa amesema hivyo, itakuwa ni miongoni mwa mimi nitaamini kwamba kweli amesamehe, kwa sababu kila siku nitaendelea tu kuongea hivi, lakini mwenzangu yeye anijibu, aongee, afanye chochote, ingawa ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, lakini aongee chochote. Kwa hiyo mimi niseme kwamba hata kama kiniambia miaka 20 au 25, mimi nitakubali. Na ndoto zangu mimi ni hizo, siku moja kuwepo pale. Hata tu nikawa pale tu, nikawa tu pale, nikawa nafagia tu kila siku, namuona anaingia na kutoka nafagia, basi ndoto yangu itakuwa imetimia.
Labda la kumalizia, kipindi kile ulikuwa unasema kwamba Harmonize na Diamond, Diamond ni msanii mkubwa kuliko Harmonize, sawa, ni ukweli ambao haupingiki kabisa. Lakini sasa hivi jinsi ambavyo Harmonize anafanya kazi kwa bidii, unaona kabisa kwamba ukitaka kupanga wasanii watatu ambao wanafanya vizuri, Harmonize utampa namba ngapi?
Unajua kwanza kila mtu anafanya mziki mzuri na kila mtu ana mashabiki zake. Ukiangalia kutoka namba 1 mpaka namba 5 au na kuendelea, mimi nafikiri sijui ni nani ambaye yuko namba 1 au yuko namba 2, lakini wote wapo sawa, kwa sababu wote wanafanya mziki mzuri na wote wanafanya mziki ili siku moja kuwasaidia na wengine.
Labda la mwisho la kumalizia.
Cha mwisho cha kumalizia ni kwamba nawapenda sana. Wasisahau kunifollow Instagram kama Miss_official01, subscribe kwenye YouTube channel yangu ya Miss BSS. Kazi mpya zinakuja, ziko nyingi sana. Juhudi na maarifa yake mtu ndio atakayomfanya mtu awe sehemu fulani. Lakini hata kama mtu mwingine pia ana ndoto siku moja za kufika kama hapa nilipo au zaidi, aombe tu Mungu na juhudi zake na maarifa yake na nidhamu yake ndio